Andika, na fedha yako itakapozidishwa. Ndio somo la leo. Na fedha yako itakapozidishwa. Na fedha yako itakapozidishwa. Na fedha yako itakapozidishwa. Ndio somo la leo. Na fedha yako itakapozidishwa. Mungu wetu mwaminifu, nakushukuru kwa uwepo wa nguvu zako na uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Msaidie kila mmoja kupokea uelewa sahihi ambao Mungu ulikusudia nyuma ya somo hili. Msaidie na mimi pia. Msaidie kila mmoja ili atoke mahali hapa amewezeshwa, amepata ufahamu mkubwa kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kupitia ufahamu huu yainua maisha mtu mmoja, inua uchumi wake, inua mzunguko wake wa fedha, inua biashara yake kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Na fedha yako itakapozidishwa. Nisaidie kusema kwa sauti, na fedha yako itakapozidishwa. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 13. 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 Biblia inasema hivi: na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Nisaidie chap chap kufungua Biblia na anza kunifuatisha. Kumbukumbu 8:13. Kumbukumbu 8:13. Biblia inasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Alafu kipengele kinachofuata, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka. Na kila kitu, hebu nisaidie kusema kila kitu. Kanisa, nisaidie kusema kwa sauti, kila kitu. Okay. Na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Hii inatupa kuona ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila kitu ulicho nacho kiongezeke. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba fedha yako iongezeke. Ni mapenzi ya Mungu makundi yako ya ng'ombe na kondoo yaongezeke. Ni mapenzi ya Mungu kila ambacho kimeungwa na maisha yako kiongezeke, na fedha yako itakapoongezeka. Oh, kumbe fedha ni roho kabisa, inasikia na ina uwezo kulisikia neno la Mungu na inaweza kuongezeka pia. Fedha inaweza kuongezeka, fedha kwa mujibu wa neno la Mungu, na fedha yako itakapoongezeka. Kwa tafsiri ya Kiingereza utagundua imeandikwa na fedha yako itakapozidishwa, imetumia neno multiplied. Kwenye Biblia utagundua ya Kiingereza kunaga addition, kuna multiplication. Haitumii neno kuongeza, inatumia neno kuzidisha. Kwa maana yake na fedha yako itakapozidi. Mungu anawaambia hivi, mtakapoingia Kanaani patakuwa na uwezekano mkubwa wa fedha yenu kuzidi. Ndio Mungu anachowaambia. Mungu anawaambia hivi, mtakapoingia Kanaani patakuwa na uwezekano wa 100% makundi yenu ya kondoo na ya ng'ombe kuzidi. Mungu anasema hivi, mtakapoingia Kanaani patakuwa na uwezekano wa 100% wa kila kitu mlicho nacho kikazidi. Can you imagine? Unajua nini maana kila kitu? Kila kitu ni kila kitu. Kila kitu ni kila kitu. Kwa mfano, jaribu kuangalia nyumbani kwako. Nyumbani kwako kuna furniture, si ni sawa? Nyumbani kwako kuna nguo, nyumbani kwako kuna vyombo, nyumbani kwako kuna vyombo, nguo, furniture na vitu kama vile. Tunaposema vitu na kila kitu kitakapoongezeka, maana yake inawezekana katika Mungu vitu kuongezeka, furniture za nyumbani kwako kuongezeka, vyombo kuongezeka, nguo kuongezeka. Iko ndani ya Mungu na kila kitu. Imani chanzo ni kusikia na kusikia hoja kwa neno la Kristo. Kwa ukishasikia hivi unagundua kwamba kumbe kila kitu kinaweza kusikia neno la Mungu alafu kikaongezeka. All things. Washirika wangu, sisi tuna mfumo mmoja kwa ile kanisa kuzungumzia kuwa crazy believer. Crazy believer. Yani crazy believer ni mshirika anayeamini kama mjinga. Inasema Mungu alipenda kuwaokoa wale waliaminio lile neno kwa upuuzi. Sometimes ili neno la Mungu likupe matokeo lazima uliamini kwa upuuzi. Kwa upuuzi haina maana kwamba usihusishe akili zako. Kwa upuuzi maana yake ni kwamba usiweke ujuaji wako ya kwamba how.
How? Kwa namna gani? Kila wakati ukiwaza, ujue Mungu anaweza kufanya zaidi unavyowaza. Kila wakati ukiomba, ujue Mungu anaweza kufanya zaidi unavyoomba. Kwa maana yake ukiliamini hili neno lina uwezo kukomandi matokeo kwenye nyumba yako ndani, mpaka kwenye vyombo vikaanza kuongezeka. Ukashangaa una vitu vingi mpaka vingine inabidi ugawe tu. Ndio baraka ya Mungu ilivyo. Inasema na kila kitu ulichonacho kitakuongezeka. Inapaswa kufika mpaka hizi tai mzee. Inapaswa kuongezeka. I tell you the truth. Kila kitu. Biblia ikisema kila kitu maanisha kabisa kila kitu. Paka na hizi zinaweza kuongezeka. Kila kitu. Kila kitu, iwe ni nguo, yani whatever you can mention. Vyovyote tutakaweza kuorodhesha, lakini kila kitu kinaweza kuongezeka katika Mungu. Tunaamini hivyo? Hello, tunaamini hivyo? Fedha ina uwezo wa kuongezeka. Sasa wana wa Israeli walipofika Kanaani, katika nchi ya ahadi, kulikuwa na mambo kadhaa ambayo Mungu aliwataka wayazingatie. Nitazungumzia hapa mambo matatu ambayo Mungu alitaka wayazingatie. Nisaidie kuandika baada ya kufika Kanaani. Andika tu hivyo, baada ya kufika Kanaani. Walipoanza kuingia Kanaani, Mungu alitaka wazingatie vitu vifuatavyo vitatu. Nitavielezea hapa leo. Nataka uvizingatie sana hivi vitu ambavyo tutaviongea hapa. Mungu aliwataka wazingatie. Jambo la kwanza, Mungu aliwataka waishi kwa kanuni, sio kwa mana, sio kwa miujiza. Mungu aliwataka waishi kwa kanuni, sio kwa miujiza, sio kwa mana. Kumbuka wakiwa jangwani, safari nzima kuanzia mwanzo wa safari mpaka wanaingia Kanaani, walikuwa wanaishi kwa miujiza. Maji yanatoka kwenye miamba, mikate inatoka mbinguni, kware zinaletwa na upepo, mambo kama hayo. Walikuwa wanaishi kwa miujiza completely 100%. Na tunaposema hivi hatuna maana ya kwamba tunaondoa nafasi ya miujiza kwenye maisha ya mtu. No, nafasi ya miujiza iko pale pale, lakini kubwa zaidi pana kitu kinaitwa kanuni. Mungu aliwataka waishi kanuni. Yoshua sura ya tisa, ya tano, sorry. Yoshua sura ya 5 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Tufungue Biblia. Yoshua sura ya 5 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Yoshua sura ile ya 5 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 12. Nisaidie chap chap. Yoshua iko mbele ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nyuma ya kitabu cha Waamuzi. Ukikosa ujue wewe sio msomaji wa Biblia kabisa. Yoshua sura ya 5 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 12. Yoshua sura ya 5 mstari ule wa 9 hadi mstari wa 12. Haya. Taanza kusoma hapo. Naamini nimefika. Kama umefika nisaidie kusema amen. Bwana akamwambia Yoshua, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Maana yake wana wa Israeli walikuwa wanatembea jangwani, ni kweli miujiza ilikuwa inatokea, but they had the shame of Egyptians. Walikuwa na aibu ya Misri, bado walikuwa nayo. Wamezunguka ule mlima, wametembea jangwani, wanakula mana, wanakunywa maji ya kimiujiza, lakini aibu ya Misri walikuwa wameibeba, ilikuwa iko pale pale. Nisikilize kwa makini. Inasema, I have rolled away from you the disgrace of Egypt. The disgrace. Unajua ni maana ya disgrace? Ni mtu aliyedharauliwa, ni mtu aliyetupwa, ni mtu ambaye ameonyeshwa kejeli za waziwazi, ni mtu aliyekataliwa. Hivyo I have rolled away the disgrace of Egyptian. Na baada ya Mungu kuiondoa aibu ya Misri juu yao, walipofika pale wakapaita Gilgal. Kwa hiyo nisaidie kuandika Gilgal, maana yake ni Mungu kuondoa aibu ya Wamisri. Mungu aliondoa aibu ya Wamisri. Mungu aliondoa aibu ya Misri. Walikuwa wanatembea na aibu ya Misri.
Nataka nikusaidie hapo. Unaweza kuokoka ukazaliwa mara pili, mtoto wa Mungu kabisa, unasali ABC Nyanga Kivulini na umezaliwa mara ya pili. Alikuokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akakuhamisha na kukuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Vivyo hivyo na wenzako pia walitoka, walitolewa kwa mkono mkuu hodari. Kama ule mkono umekuokoa wewe, uliokoa na wao, ukawatoa kwa mikono ya Farao. Wewe umekutoa kwa mikono ya shetani, lakini wao mkono wa Mungu uliwatoa kwa mikono ya Farao. Walikuwa wanatembea na aibu ya Farao. Kwa hiyo hawakufika kwenye pointi ya kutengana na aibu ya Farao. Na nitakuonyesha mahali unajitenga na aibu ya Farao. Listen to me. Nitakuonyesha mahali unajitenga na aibu ya Farao. Kwa hiyo inawezekana ukaokoka, umezaliwa mara pili, lakini maisha yako hayashawishi kabisa ya kwamba kuna utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Hayashawishi. Ila umezaliwa mara pili, ila umeokoka, ila uko Nyanga Kivulini. Hata ukimpigia simu kaka yako ambaye hajaokoka na kumwambia aisee ni vizuri ukaokoka, akikuangalia anaiona aibu ya Misri. Anaweza kuiona kwenye mavazi, anaweza kuiona kwako, anaweza kuiona namna ulivyo. You can't convince him. Huwezi kumshawishi ya kwamba una Mungu wa kumfanya akufuate. Hivyo vitu ni vya muhimu sana. Ndivyo vilivyo, yani vimejaa kwa Kristo wengi waliokoka. Ni kweli umeokoka na wanatambua umeokoka, but maisha yako yalivyo hayajawahi kuwapendeza kabisa. In fact wengine namna mnavyoishi mnafanya wenzenu wasiokoke kabisa, wakatae wokovu kwa namna unavyoona. Maana yake nzuri ni kwamba umezaliwa mara pili, lakini bado kuna kitu kinaitwa aibu ya Misri ipo. You have been seeing the miracles. Umekuwa ukiona miujiza na miujiza na miujiza, mnaona maji yanatoka kwenye mwamba pu, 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 pu. Unajua mambo makubwa kwenye mwamba ya pu, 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 hivi. Imagine. Unaona mikate inatoka mbinguni, vitu kama kware zinakuja pale mnakula mpaka lakini you have the shame of Egyptian upon you, una aibu bado Misri juu yako. Kwa hauwezi kuwashawishi watu. Lakini alipofika Gilgal, Mungu akamwambia Yoshua, today, yani hii siku ya leo. Mtu anaweza kuwa kanisani amezaliwa mara pili, lakini bado ni omba omba. Una watu kama hao. Unaomba omba sure. You are a beggar, na mpaka unajiliza kabisa kwenye message. Sasa kama ndo mko hivi, tunamwaminije Mungu? Kama ndo mko hivi, you have the shame of Egyptian. Una aibu bado ya Misri. Unapigia simu bado ndugu zako na kuomba, mnisaidie mimi, yani msipo, yani sijui leo tutavukaje, sijui leo tutalala kwa namna gani. It's a problem. Ndivyo walivyokuwa wana wa Israel. Nisikilize kwa makini. Unaweza kufikiri unamwamini Mungu, lakini kumbe hujawahi kumwamini Mungu. Nionyeshe mtu ambaye amemwamini Mungu. Takuonyesha mtu ambaye amesema kama liwalo na liwe, kama kufa na nife, kama kuaibika na niaibike, kama Mungu asipojifunua kwenye ile eneo. Lakini kuna mtu bado yuko kwenye ile eneo. Wakristo wangapi makanisani ambao they die, wanakufa na madeni, wanazikwa na madeni, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mimi nimeishi, baba yangu, unajua wakati ule hapakuwa na ufahamu na maarifa haya. Baba yangu mzazi alikuwa ni mwalimu, tena alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Walimu walikuwa na hii kacha, wanachukua vitu dukani, alafu mwisho wa mwezi wanapeleka hela dukani. Ili kitu tumekiona. Kuna wakati naenda kwa huyo kijana, anamwambia mama amenituma hiki kitu. Alafu anakuambia baba yenu hajanipa hela. Kwanza si wapi mkalale na njaa. Alafu kuna watu wanne wako pale wanawasikiliza, kumbe leo mnalala na njaa. Unaondoka pale kwa kweli. Ni kwa kweli. Ni kweli amekasirika kwa sababu utakuta mzee hajampa kweli. Imagine kama siwezi kumimprove baba yangu mzazi, nikaishi maisha yake, hizo ndio laana sasa. Kama bado leo na mimi ninakaa, unajua nini maana ya kuandika kwenye daftari la duka la mtu? Manake wewe ni mfungwa huru. Muda wowote unaingia polisi. Muda wowote yule mtu akigeuka akawa wa njano, polisi unaenda. Unajua nini maana ya jina lako kaa kwenye listi kabisa kabisa? Mnadaiwa na madeni yenu ni shilingi ngapi? 5,000. The same applies. Baba yako na mama yako waliishi hayo maisha. Na umezaliwa mara pili, na hiyo kitu bado unaiona kama ilivyo. Upo kwenye listi ya wanaodaiwa kwenye duka la mtu. There is a shame. Kuna aibu Iko juu yako bado. Tena you are in the mess of that person. Upo kwenye maamuzi ya uharibifu wa wema wa huyo mtu. Akiamua akuaibishe, anakuaibisha. Akiamua siku hiyo akikuvutia bangi hata ya mawazo kwamba akija hapa nampasua, ukaingia pale, yani azila wewe utu sasa hapo watu wanakuangalia, hey, anamwambia rudi huko, sikupi, nachezea hela zangu za mama yenu hizi, isiwe hela za baba yenu. Au wanao wanaambiwa hivi, baba yako aliweka hela hapa, mwambieni alete. Hilo neno linakuja kwenye moyo wako. Ukifika hiyo point, you better be crazy. Ni afadhali usile siku 7 na kumwambia Mungu sipoingilia kati, ni afadhali uniondoe hapa duniani. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa kijana mmoja jana, kuna rafiki yangu mchungaji, wakati nazungumza naye akaniambia huo ushuhuda huo mchungaji. Kijana alikuwa anakaa nyumbani kwake, anaishi maisha ya aibu kabisa, maisha ya kawaida kabisa ya kuombaomba. Sasa akafika level ya kuoa, akaoa. Alivooa, unaelewa, kisha oa sio muujiza la kutoka. Na anasema akafyetua watoto. Yaani alizaa watoto kwa spidi sio ya kawaida. Sasa akamwambia mchungaji, naona kama hii hali watoto ni wengi na sina maisha hapa. Akaambia mchungaji, nataka kufunga tatu kavu. Je, unaweza kunisindikiza? Kwa sababu nataka hii hali ya kuombaomba ife leo. Baada ya mfungo wa siku hizi tatu hiyo imekufa, unaweza kunisindikiza mchungaji? Akaambia niko tayari kusindikiza. Wakafunga siku tatu. Walivyofunga siku tatu, yule kijana akaona kuna kazi. No, kabla ya hapo aliona kuna matangazo ya kazi. Yale matangazo ya kazi yanataka watu wenye vyeti. Yeye hana cheti hata cha certificate. Ilikuwa ni matangazo ya Buzwagi, yanataka watu wenye vyeti miaka ya nyuma. Hapa hapa kama. Akaambia matangazo yametoka, sina cheti, sina vigezo, ila kazi naitaka. Mande gobarila. Crazy believer. Hapo ni waamini vichaa. Paulo anasema hivi, nitakuja kufundisha crazy believer. Yaani nitakuja siku moja nitakuja kuwafundisha namna ya kuwa muamini kichaa. Paulo anasema hivi, tukiwa na akili timamu ni kwa ajili ya Wakorinto. Tukiwa tumerukwa na akili ni kwa ajili ya Kristo. Kurukwa na akili maana yake nini? Una vigezo vya hiyo kazi na unaitaka. Akamwambia naitaka hii kazi ila vigezo sina. Wakafunga tatu kavu. Akaenda kwenye interview baada ya hapo. Baada ya tatu kavu. Alivyosimama hivi, wakasahau kumuuliza umesomea nini na je una cheti au una, wakamuingiza kazini. Alivyoingizwa kazini, sikiliza sasa nikuonyeshe watu ambao ni watu wa agano. Akaambia Mungu umenipa kazi mimi ambaye nilikuwa sina vigezo, hii kazi ninakupa nusu ya mshahara wangu, mimi nitakuwa nachukua nusu. Akasema mimi na mke wangu tunarizika nusu. Kwa mfano 1.5, akasema mimi narizika 750,000 kabisa na wanangu, sina shida yoyote kabisa. Kwa 750,000 akaipeleka kanisani yote. Anasema baada hapo ile 750,000 ndio ikanunua kiwanja, mchungaji aliyeomba naye. Wakaanza kuweka msingi ile 750,000 wakaanza kupandisha, ndio mpaka jengo likamilika kwenye kanisa fulani kama hii. Sitawaambia ni kanisa gani, ila niliambiwa. Wakalipandisha mpaka likakamilika. The guy baadaye wakafanya ukaguzi wa watu wafanyakazi pale wa vyeti. Akakutwa na cheti. Akakutwa na cheti, lakini mabosi wakasemaje? Hauna cheti lakini kazi itabaki hapo hapo. Hiyo kazi ilizaliwa na madhabahu na inajenga kanisa. Hey, mwenzako aliona kuombaomba ni yani mwenzako hapo ile siku tatu zilikuwa ni Gilgal. Yani mwenzako ile siku tatu ilikuwa ni Gilgal. Yani alisema hapa leo siku hizi tatu Bwana anaviringisha aibu yangu na kuiondoa. You can be born again but the shame of Egypt is upon you. Bado ile aibu ya Misri unayo, huwezi kufanya kitu. Those day nilikuwa naongea kama kichaa. Wakati siwezi kufanya kitu, unatamani kufanya kitu cha 200,000 mzee, watu wa Mungu, 200,000. Nasema hivi 200,000. Hivi naishi nafanyaje? 200,000 ni muujiza. 200,000 muujiza.
Nilikuwa naongea naongea mpaka sasa hivi sijaacha kuongea. Naongea, I speak to billions, I speak to millions. Ninaongea, naongea kwa sababu gani? I position myself for success. Yani mimi najua kwa nafasi ya mafanikio. Napenda. Hakuna kitu kibaya sana kama mtu nyumbani kwako anakuambia ninaomba shilingi 50,000, huna. Mama yako mzazi anakuambia ninaomba shilingi 10,000, huna. Anakuambia ninaomba shilingi 15,000, huna. Mpaka vile vihela vidogo huna. That's a shame of Egypt. Inapaswa kuviringishwa na iondoke. Na nisikilize, wanaotokaga pale kuviringishwa aibu na kuondolewa sio wanaowish, sio wanaosikia mafundisho kwa furaha. My good God. So wale ambao ukisikia sema wanafurahi kabisa na kupokea kwa msisimuko mwingi. No, wanaogeuza na kuviringisha hii aibu ni waliojizatiti haswa. You decide to. Unafanya maamuzi ya kuizungusha hiyo aibu. Unajua nini maana ya kufikisha miaka, hujawahi kuolewa unafikisha miaka 40? Unatoboa pabaya. Unatoboa pabaya, unakolekea sio kuzuri. Unakolekea kuna wengine wakuja hapa kanisani wanaondoka. Vijana wako cool. Washamba washamba wa ile kanisa. Okay, tafuta kanisa jingine ambayo ni wamechangamka, wakuchangamshe. Kanisani ukiangalia wanaomba tu rabo, waache vijana wangu. Hawakuja hapa kanisani kuoa watu. Wewe unajua kama ni matoasha au la. Kuna wengine wamekuja kumtumikia Mungu jumla. Unaanza kuwakasirikia. Kuna watu ni kama Paulo anasema mimi si kama Apostle Joshua Selman, kwani ameoa mpaka sasa hivi? Hajaoa. Kuna kitu Mungu ameweka nadhiri na Mungu kwamba afikie target fulani. Oh, wewe unafikiri upendo wangu kwa Kristo sasa hivi unagawanywa na huyu mama. Kuna Mungu nampa 50 na mama anachukua 50. Kwa maana ukiwa peke yako unakimbia kwa spidi ambazo sio zenyewe. Na hangaika makanisani. Kwa ili aende ibadani anajikoroga, anajitengeneza. Ana kurusharusha kope zake kama mwanasesere. Ili watu wamuone makanisani. Toa kanisa hili aenda kanisa hili. Aibu ya Misri natembea naye. Sipata mtu wa kunioa. Nani nakwambia kanisani waje kuolewa? Wanakuja kumwabudu Mungu hapa. Ila ukitaka hali yako ibadilike, you can decide. Unaweza kuamua kumtafuta Mungu na kuigeuza aibu. Wapi akina mama ambao waligeuza aibu ya utasa? Wewe ukiambiwa mtafute Mungu. Mtafute Mungu, huwezi kumtafuta Mungu. Uko hapa kanisani, kaibu cha Misri kanakufuata nyuma. Ukiambiwa omba kwa bidii uombi. You are very indifferent, very indifferent, very indifferent, very indifferent. Ha? Kuna binti moja sio kama amekuja ibadani. Mimi nimemwombea, sio kama yuko ibadani. Nimemwombea. Nikamwambia kwamba these things is very spiritual. Very spiritual. Hili jambo ni la kiroho kabisa, kabisa la kiroho. Nikamwombea akafunguliwa, it was very serious deliverance. Baada ya kuinuka pale, lengo lake alivyokuja kwangu alikuwa anaomba hela. Nikamwambia issue yako haiko kwenye hela. Kwani hizo hela umezitumia kwa namna gani mpaka sasa hivi na hazijakusaidia? Unataka hela za nini? Unakufa. Nikamwombea akaondoka. Kwanza baada ya kumwombea akaanza kulia. Mimi nifikiri ni kuguswa, kumbe alipoona sitampa hela. Kilio kwa kilio kweli. Nikaambia kitu, usipomwamini Mungu nakufa. Baadaye akampigia simu kiongozi wangu mmoja hapa ili kujua endelea, sema kwanza mimi siamini nisipotumia dawa. The lady is dying. She's dying. Ndipo mlivyo kanisani, very indifferent. Nionyeshe mtu ambaye ameumwaga moyo wake wote kwa Mungu na kwenye maelekezo ya kimungu kama anafeli. You are very indifferent, unafahamu? Yaani unaweza kusema kwamba mbona hali yako haibadiliki? Adui mkubwa wa mazingira yako ni wewe. Adui mkubwa wa kukwama kwako ni wewe. Kwa sababu wewe ungeinuka na kuchukua hatua ungegeuza haya mambo. Ungefanya jambo moja la kulia kama Hana na kutokuondoka kanisani siku 7. Uko hapa hauogi. Ndo sadaka kwa Mungu hiyo. Unaomba hapa utoki siku 7 mpaka unanuka. Naomba na kunena kwa lugha, ambia Mungu usipogeuza hali yangu sitoki kwenye huu mlango. Tungekuwa na watu kanisani tungekuwa na miujiza mfululizo, ila tuna watu cool. Wakija leo wanakuambia kiko hapa. Wakija leo wanakuambia kimekuja hapa. Wakija leo wanakuambia kimekuja hapa. Kimefikia huku kinakaribia kutoka. Ndio mashirika ambayo tunao makanisani sasa hivi.
Ni wakanisa washirika wa mchungaji huyu, watumishi. Tuna watumishi wengi. Yeah. Yaani una watumishi wengi huko hapa kanisani, una watumishi wengi, watumishi. Huyu ni mtumishi wako, wanataka mtumishi wangu. Nyie bwana mnanichekeshaga mimi. Mtumishi wangu. Paka hata hujui mlezi wako ni nani na mtumishi wako ni nani. Kwa hiyo hata hujui mlezi na kila mtu ni mlezi wako. Very indifferent. Mko hapa kanisani. Ndio maana hata upako wa uflono kuwasaidia kwa wakati. Uko hivyo. Gilgal maana yake the Lord has rolled away the shame of Egypt. Weka mikono yako miwili juu. Sema aibu ya Misri inaondoka. Sema aibu ya Misri inaondoka. Sema katika jina la Yesu. Sema aibu ya Misri inaondoka. Mstari wa 10. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgal. Mstari wa 10. Nao angalia iko kitu, wakala sikukuu ya Pasaka. Walivomega mkate tu, wakashiriki meza ya Bwana, wakala sikukuu ya Pasaka. Siku ya 14 ya mwezi ndo siku yao maalum ambayo walikuwa wanaifanyia Pasaka jioni katika nchi tambarare ya Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili. Imagine, angalia, wakala katika mazao ya nchi, sio mana. Wakala katika mazao ya nchi. Taieleze hiyo mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka. Angalia, tutasoma kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa. Baada ya hapo wakala mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka. Kuna kamkato pale. Nisaidie kusoma maneno yanayofuata kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Mstari wa 12 kwa sauti kubwa. Soma tena kwa sauti kipengele hicho kwa sauti kubwa. Baada ya hao kuyala hayo mazao ya nchi, hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Walipokula mazao ya nchi, mana ikakoma. Walipokula mazao ya nchi, miujiza ikaishia pale. Now we live by principle. Tunaishi kwa kanuni. Biblia inasema walikula mazao ya nchi. Nini maana ya mazao ya nchi? Mazao ya nchi kwa tafsiri nyingine yanaitwa manufaa ya nchi. Saidia kuandika. The profit of the land. Mazao ya nchi kwa tafsiri nyingine ya kibibilia ni manufaa ya nchi. Nataka nikupe siri kubwa sana hapa leo. Nataka nikupe siri kubwa sana hapa leo. Tunaondoka nayo leo. Mazao ya nchi maana yake ni manufaa ya nchi. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 9. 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 Thank you Holy Spirit. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, lakini pamoja na hayo, I love this. Manufaa ya nchi, manufaa ya nchi kwa kila njia, nataka uone hapo, kwa kila njia. Nataka uone ya maneno, ni mfalme anayejibidisha, ni mfalme anayejibidisha kwa ajili ya shamba. Naomba ni connect hapo. Walipokula mazao ya nchi, Mungu anawaambia sasa, hamtakula kimiujiza, hamtakula mana, mtajibidisha kwa kazi ya shamba. Na mkijibidisha kwa kazi ya shamba, you will eat from the increase of the land. Mtakula kutokea kwenye maongezeko ya ardhi. Kwa maana yake mtajibidisha katika shamba. Kumbe sasa kuna connection ya mazao ya nchi na kujibidisha shambani. Kwa hiyo ili ule mazao ya nchi lazima ufanyaje? Ujibidishe shambani. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Alright. Walipoingia Gilgal, walipoanza kuingia Misri, nani Kanaani, sorry. Hapo ndipo ambapo Mungu aliwaambia hivi, now you live by principle. Hauna cha kufanya, hauwezi kula. Unapata manufaa ya shamba kwa kujibidisha na shamba. Kuna kitu inaitwa the profit of the land. Ardhi haitaleta matokeo kama huna cha kufanya.
Na hiyo inatupa picha ya exercising the dominion of the land, kufanyia kazi mamlaka ulionayo katika Kristo Yesu juu ya ardhi. Ndio kujibidisha na shamba. You exercise your authority over the land. Unafanyia kazi, unafanyia mazoezi mamlaka ambayo unayo juu ya nchi, juu ya hii ardhi. Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 19. Nakupeleka mahali fulani utanielewa vizuri tu. Kitabu cha Mambo ya Walawi baada ya kitabu cha Kutoka. Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 19. Naomba nikusomee. Sura ya 25 mstari wa 19. Thank you Holy Spirit. Biblia inasema hivi: nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi umo salama. Nayo nchi itazaa matunda yake. Inazaaje matunda yake? Kwa mfalme kujibidiisha na kazi ya shamba. Inasema hivi, nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Kwa hiyo inazaaje matunda yake? Mfalme anapojibidisha kwa kazi ya shamba. Mambo ya Walawi sura ya 26 mbele kidogo, mstari wa 4 na mstari wa 20 mbele kidogo. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 4. Ndipo nitazinyesha mvua, sio mikate ya mana. Maana palikuwa na mvua ya mana, mana ilikuwa inadondoka kama mvua. Sasa hapa sio mvua ya mikate ya mana. Ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake. Angalia hiyo point. Nchi itazaa maongeo yake. Maongeo manake mazidisho yake, na miti ya mashambani. Mfalme hujibitisha kwa kazi ya shamba, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. That's very powerful. Nilikuwa nasoma mpaka nikawa nashangaa. Kwa maana yake wanaambiwa hivi, msipojibidisha kwa shamba, kwa kazi za shamba, hamtaona maongeo ya nchi. Ili upate maongeo ya nchi, lazima ujibidishe kwa kazi ya shamba. Mstari wa 20. Na nguvu zenu mtazitumia bure, kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake, wala miti ya nchi haitazaa matunda yake. Na nguvu zenu mtazitumia bure. Hapa ni baada ya kuto kuisikia sauti ya Mungu. Lakini point ya msingi nazungumzia kwenye hiyo namna ya nchi kuzaa matunda yake. Sasa hawa kuto kuisikia sauti ya Mungu ni kama vile sasa kumwacha Mungu, kuacha kufanya yale ambayo Mungu anasema. So this is exercising your dominion over the land. Sasa nisikilize. Kufanyia kazi mamlaka yako juu ya nchi hii, kufanyia kazi mamlaka yako juu ya hii ardhi ambayo Mungu ametupa, inaitwa baraka ya Ibrahim, Abrahamic blessing. Sasa kuandika hiyo point. Kujibidisha na kazi ya shamba ni baraka ya Ibrahim. Kujibidisha na kazi ya shamba ni baraka ya Ibrahim. Baraka ya Ibrahim ina mahusiano kwa asilimia kubwa sana na umiliki juu ya ardhi. Na umiliki juu ya ardhi manake ni kufanya kitu kwenye hii ardhi. Nilisema hivi, damu ya Yesu ilichofanya pia ilikuja kukupa identity, ilikuja kukupa utambulisho kwenye ardhi yako. Maana yake mbinguni anajisikia vibaya sana kama utaondoka hapa duniani au kuwa unatambuliwa kwa kipande chochote cha ardhi. That is not your portion. Hiyo sio sehemu ya maisha yako. Yaani kuondoka duniani umekufa na hauna sehemu ya ardhi, oh, huko ndo kulaaniwa haswa. Yaani huko ndo kuishi. Ni kweli umeokoka, lakini unaishi ndani ya laana. It's not a blessing. Alitufanya makuhani na wafalme ili tumiliki juu ya nchi, ili tuifanyie kazi nchi na itupe matokeo. Watu wa Mungu, mnanisikiliza vizuri? Unajua sometimes kwa namna ambavyo sasa hivi tumewa condition washirika wanazidi kuwa tepetepe sana, hawaleti matokeo. Siku moja nilikuwa nasikia ushuhuda ulinifurahisha na ulinishangaza kidogo, namna ambavyo wachungaji wa zamani walivyokuwa na watreat washirika na leo sisi tunavyowatreat. Unamfahamu mchungaji nani Magembe wa TAG? Anasema hivi siku moja Walikuwa na conference mahali fulani kule Mbeya, sio ilikuwa ni Tukuyu. Anasema ilikuwa ni conference ambayo inahusisha vijana wote. Sasa sijajua kwa wanahitaji jimbo au nini, sijajua. Wakatoka vijana kutoka makanisa mbalimbali na wakwake pia wakatoka waende kwenye hilo kongamano. Yeye ndo alikuwa mkuu wa hiyo idara miaka hiyo. Alikuwa ni mkuu wa idara miaka hiyo. Kwa tunaposema kwa habari ya organization hiyo conference, yeye ndo alikuwa mhusika mkuu aliye organize hiyo conference, aliyowaleta wale watu wote pale. Anasema vijana wake wa kanisa lake aliwafundisha imani ngumu. Kwa hiyo mwenyekiti wa vijana akawaambia vijana, tunapanda gari na makonda hawatatuona. Kwa sababu aliwafundisha imani ngumu, imani za fujo. Watu wakachukua nguo wakaweka mabegi yao sawa. Nisikilize, nisikilize. Wakaweka mabegi yao sawa, wakawa tayari sasa. Wakapanda gari, safari ikaanza. Konda akawasahau kweli. Wote hawakulipa nauli, wote hawakulipa nauli. Wakafika kwenye kambi. Kambi haihitaji muujiza, inataka coupon. Ukiwa na coupon ndo unakula. Sasa taarifa ikafika kwa mwenyekiti kiongozi kwamba kuna kagrupu fulani cha watu tumegundua akajala, hii ni siku ya tatu. Hawajala, hii ni siku ya tatu. Walimwamini Mungu kuja kimuujiza, lakini hapa sasa hivi tunaona hawajala. Akaenda asema, lakini tunahisi ni kama watu wako. Tunahisi ni kama washirika wako wa kanisa lako, tunahisi. Ila ukawaona. Alipoenda kuona hivi, akagundua, ambia, ilikuwaje? Akaambia mwenyekiti alituambia hivi, tupande gari, konda atatuona. Na kweli konda akutuona. Ila yanayoendelea hapa tulishindwa namna ya kufanya. Kwa tuko hapa, hii ni siku ya tatu naelekea tujala. Hawana nguvu hata za kukaa. Akawaambia hivi, nisikilize point ya msingi ya ushuhuda iko hapa. Akawaambia hivi, na walipia hela ya chakula na nauli ya kurudi. Ila mkirudi tu mkafanya vibarua na mrudishe hela yangu kama ilivyo. Hiyo ndo baba yenu wa kiroho. Hiyo ndo baba yenu wa kiroho. Kwa wakafikiana hivyo, akawapa hela, wakalipia kila kitu. It was faith. Of course that was authentic faith. Ilikuwa ni imani. Walivyorudi wakafanya, sema walifanya kibarua na waliniletea keshi yangu kama nilivyowapa. Kesi yangu na wao ikaisha. Hawa washirika hawezi kuhama hilo kanisa. Hawezi kuhama. Ila siku hizi, siku za leo inabidi umpe sasa ili akae. Kuna mchungaji mwingine nikamsikia anasema hivi, mimi mshirika akiniomba hela nampa kazi ya kufanya nyumbani kwangu. Kwa sababu katika kila kazi kuna nini? Kuna faida, lakini maneno matupu huleta hasara. Kwa hiyo ukija unaniambia nina shida hii na hii na hii, unaniambia okay, kwa hiyo unahitaji nini? Fedha. Unamrudisha, unamzungusha kwenye nyumba yako pale, unamwambia nyasi zimeota sana hapa. Kwa hiyo nafikiri ukianza ku nani sasa, unataka shilingi ngapi? 20,000. Sawa, hamna shida. Nitakupa baadaye ukimaliza hii kazi. Mwacha alime nyasi mpaka amalize, afu baadaye mpe hela. Unakuwa umeyatii maandiko na hata toroka, hata kukimbia, kwa sababu katika kila kazi, sio sijasikia watu katika kila kazi. Nikaanza kuona ni kweli Bwana, ni sahihi, because usipofanya kitu kwenye haya maisha ukawa unategemea vitu vya bure, huo ndo mwanzo mkubwa wa umaskini na ugumu usiokoma wa maisha. Usipofanya kitu kwenye maisha ndo mwanzo wa ugumu wa maisha. Haya, Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili, Abrahamic blessing, baraka ya Ibrahim. Mwanzo sura ya 13 mstari ule wa pili. Mwanzo 13 mstari wa pili. Mwanzo sura 13 mstari wa pili. Do something. Fanya kitu. Biblia inasema hivi, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Tena hapo bado hajaingia kwenye agano. Hapo ana utajiri ambao hata sio wenyewe. Yaani haya sio matokeo ya Mungu haya. Ukisoma vizuri Biblia, but he was rich. Lakini angalia, tajiri sana kwa mifugo, mifugo, mifugo. Mifugo manake ni exercise ya hii ardhi. Mifugo. Lakini pia kwa kitu gani kingine kwa sauti kubwa? Kwa fedha. Alafu na dhahabu. Inatokea wapi dhahabu? Ardhini. Usifikiri alikuwa anaokota alikuwa anachimba mahali. Maana yake kwa kifupi, Ibrahim alikuwa na migodi ya dhahabu kwa sababu hawakuwa wanaokota dhahabu, ilikuwa inachimbwa dhahabu mahali fulani. So that is the Abrahamic blessing.
That is the Abrahamic blessing. Na kuna vitu ambavyo mimi sifanyi sasa hivi kwa sababu ya condition ya Mungu aliyonipa kwa wakati huu. Kuna vitu sifanyi. Ni kweli nina mifugo, lakini kuna kitu sifanyi. Yaani kuna seriousness fulani sitaki niweke kwanza kwa sababu ya maelekezo ambayo Mungu alinipa kwa habari ya huduma. Lakini remind you, nitayafanya vizuri sana. Hakuna kitu kizuri kwenye haya maisha kama kulima eka zako 10 ukapata gunia zako 500 za mpunga. Nitafutie umaskini utapatia wapi? Nitafutie umaskini utatoa wapi? Hakuna kitu cha baraka sana kwenye haya maisha kama zamani. Nisikize kwa makini. Zamani ilikuwa hivi, mtu anapata kuku wawili. Tena wakati mwingine alikuwa anapata kuku huyu mmoja, anaazima jogoo kwa jirani. Anakuja ukaa naye wiki moja, alafu tayari mambo akishakaa sawa, jogoo anarudi. Huyu mama kuku anataga mayai, alafu anayatamia anatotoa vifaranga yamkini 12. Kuku wa zamani alikuwa wako sawa kidogo. 12. Anaanza kumtunza kuanzia kifaranga wa kwanza. Yaani akitokea mwewe almost aruke naye. Anaanza kuanzia kifaranga wa kwanza, anamtunza vizuri mpaka wao 12. Wanakuwa yamkini labda wanaweza kuwa 8, wakawa kuku wakubwa. Wale kuku wanne wanne anawabadilisha na mbuzi. Anapata mbuzi wawili, wanakuwa mara na mbuzi 10, wanaenda mara na ng'ombe, anabadilisha na kwa ng'ombe, mpaka mtu anakuwa na zizi kubwa la ng'ombe. Ndani ya miaka 10 utaona mtu ana zizi kubwa, lakini ametokea kwenye kuku. Hiki kizazi ndo kizazi pekee ambacho hakina uvumilivu kabisa, kinataka vitu vya ntata, popcorn, top, popcorn, popcorn. Yaani hiki ndo kizazi kiko hivi, kinataka ukiweka vile vimeenda alafu ndo waanze kula. Nikusikilize kwa makini. Chakula cha popcorn kinaishi kama popcorn, kinaisha kama popcorn tumboni, hakikai. Kama vile ambavyo kila yale mapopcorn yale hauwezi kushiba hata ule mifuko 20. Utakuwa umejaa tu lihewa tumboni tu. Mimi nakwambia. Mimi nayaonaga yale sana, wanakulaga watoto wangu. Hawashibi, utakuta Karis peke yake amejaa kubwa mpaka liko hivi. Amelishikilia, analila lote alafu ashibi. Kwa hiyo matokeo ya popcorn hayashibishagi watu kwenye maisha. Kwa ukitaka yale matokeo ya pop, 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 waga ya dumu na yapeleke watu kwenye urithi wao. Listen to me. Siweze kwa makini. Hiki ndo kizazi sasa. Kinasemaje? Nianze kufuga. Kwa hiyo nitakuja kupata hela lini? Sasa point ya msingi ni kwamba sasa hivi hauna hela. Kwa hiyo unaweza kufanya jambo la kuletea hela kesho. Sema, nianze kufuga sasa hivi. Hiyo ni kuongelea kazi siwezi. Unataka kama yale makinda ya ndege yamekaa tu, midomo iko hivi. Mama ndege anakuja anawarushia, yanakula. Akishakula midomo iko. Mtu yote ambaye ha exercise dominion, ile mdomo wake uko hivi, anaumwa njaa kila wakati, kwa sababu ni victim wa kilichoingia na ambacho kinatoka. Kwa sababu kikiingia maana yake atajisaidia. Akijisaidia anahitaji kingine. You better do something ndio utaishi. Hauwezi kuishi kwa kupewa kitu. Ndio maana hata wafanyakazi wa kiserikali ambao hawafanyi vitu, wanategemea tu mshahara, they have middle life. Sababu inakuwa ni kama vile unasubiri kile kitu, tuna akili yako imekuwa dormant kwenye ile jambo. Haufanyi chochote. You have nothing to do. Very poor life. Hiyo ndio baraka ya Ibrahim. Baraka ya Ibrahim iko hivi. Ibrahim anafuga kondoo, anafuga ng'ombe, anafuga mbuzi. Kwa hiyo ukiona kufuga manake kuna kuchunga, si ni sawa? Unaweza kufanya jambo leo na kesho ukapumzika kabisa. Niambie yule mama, kuna mama mmoja yuko mahali hapa hivi nyuma hapa. Mama mmoja yuko nyuma hapa anauzaga maziwa. Yule mama alikuwa ni mfanyakazi wa kiserikali, lakini ana ng'ombe, ana eneo lake, anauza maziwa vizuri sana. Amepumzika, yani hahitaji. Nenda kamkute kama ana pressure, utakuta hata pressure hana. Yuko sawa na ataishi maisha marefu. Hivi nikwambie kitu, niangalie kidogo. Nikwambie kitu. Mara chache sana ugonjwa wa pressure umua mtu mwenye hela. Ujue ni pepo lenyewe kabisa.
Mara mmeanza kucheka, sijamaliza. 90% ya watu wenye magonjwa ya pressure, ukimwambia hivi, unakiona hiki ni kisima? Ndio, hiki ni kisima cha hela. Kwa hiyo njoo unachukua hela kila siku hapa, anapona pressure siku hiyo hiyo. Kwa sababu kinachofanya mapigo ya moyo yaende kasi ni matatizo ambayo yamekosa majibu. Ndio maana unapomwambia mtu mwenye pressure, angalia condition yake. Angalia kwanza mazingira ya kiuchumi. Kama hajakaa sawa, huwezi kumponya hiyo pressure. Kwa sababu akitoka kupona pale, akirudi nyumbani kwake anakuta kitu kiko pale pale, mapigo ya moyo yanaanza kuruka. Kwenye haya maisha, you better do something. Exercise dominion over this land. Nawaambiaga washirika wangu, nisikizeni kwa makini. Kwamba vijana kama kina Kagashan, ninyi vijana ambao utakuta una mshahara kidogo, nunua ardhi, ulizia kule pembeni ya mji kule, hata kama zile za 500,000, nunua. Nunua upande huu, nunua upande huu, nunua upande huu. Kuna wazee wamepumzika sasa hivi, wamepumzika kwa sababu ya maeneo. Imagine aliyenunua ile eneo milioni 175 hili ambayo tumekanyaga hapa hapa tulipo 175. Mtu huyu huyu ana eneo pale chini analiuza milioni 400. Anasema ana maeneo mengi Mwanza wakati tunaongea naye. Kwa hiyo haya kama hayataki. Kwa hiyo akipata milioni 400 jumlisha 175, 575. Ila wakati anachukua hapa palikuwa ni nje ya mji haswa. Wewe ukiangaza, nipoteze langu mimi, nipoteze langu Bukonda Moyo, nipoteze langu Igomero. Kwa hiyo unafanyaje? Nakula. Kama ni chache nachukua mkopo kidogo. Alafu ukichukua unafanyaje? Naongezea kula. Unanunua nini? Nanunua oven. Wow. Nanunua nyingine, blender ya pili, ile nyingine haisagi maharage. Tuna mambo ya ajabu ya hovyo. Tukisema wewe ni uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu. Mnaongea tu kwa mdomo, mimi ni uzao wa Ibrahim, mimi ni uzao wa Ibrahim. If we are very weak, miaka 10 mbele tukiwa hapa hapa, kuna watu tunashangaa mnasukumwa tu. Kwa sababu nisikilize, kuna watu mmepanga kwenye nyumba, nyumba ziko hapa Nyahanga. Kuna mtu akinunua lile eneo mlikopanga, unasukumwa kidogo, unaenda Shunu. Pale mlipo kuna mtu ananunua eneo, akinunua unasukuma kidogo. Mtu wa Mungu uko Legera tayari, unatoka Kahama, unaenda Iboja hivyo. Kidogo huko kule Lugera unaambiwa hili eneo limenunuliwa, unapiga hatua. Baada ya Lugera kuna nini? Zongomera. Mimi ni mtaalamu siku hizi wa maeneo Zongomera. Uko tayari mtu wa Mungu uko Zongomera. Umepanga Zongomera. Lakini ingalikuwa umewahi kununua 500,000 Zongomera, ungekwama hapo, sema mnitoi. Mimi ndo Zongomera mwenyewe sasa. Mtu mmoja anaelewa cha kusema? Unakuwa Zongomera pale. Sasa hapa sasa una kamshahara ambacho kanaliwa na watu wa nyumbani kwenu tu. Yaani kuna watu wa nyumbani kwenu ambao wanajua tarehe unachukua mshahara. Yaani kuna watu kwenye maisha haya wahesabu kama shetani. Usipohesabu kama shetani huwezi kuchomoa kwenye haya maisha. Mwivi ajila aibe. Wahesabu sio shetani, wahesabu kama hivi ndugu yako huyo nani amemwambia akupigie simu tarehe 22 exactly umetoka ATM. Nakwambia ana madhabahu ya kichawi nyumbani kwake. Anakuona umetoka ATM sasa hivi. Anakwambia kaka, naona kabisa una 50,000 mfukoni, nisaidie. Amekuona na ni kweli unayo. Mpaka unasema sintaongea uongo sasa. Niambie, unataka kila mtu acheke, umchekeshe. Kila mtu akiomba naomba shilingi 30,000, unampa msamaria mwema. Unampa nakula. Na hayo majamaa linarudi tena. Nakwambia kwamba niko hapa nimekwama. Nimekwama kabisa mdogo wangu, nimekwama mdogo wangu. Sina cha kufanya. Yaani ukiniacha hapa ndo nalala hapa, mwache alale. Hiyo siku akilala pale. Mwache alale hapo. Mwache alale hapo. Alisema Joel Nanauka, kuna watu wahesabu kama maadui ndio utafanikiwa kwenye maisha. Huwezi.
Mimi nisikize kwa makini, niangalie hivi, mimi ni profit minded huyu. Mimi unanitazama, very profit minded. Ndio nimefundishwa na baba yangu wa mbinguni. Very profit minded. Nikipeleka hela mahali najua itarudi. Mimi sio mjinga. Naipeleka shuleni, najua huyu mtu anasoma. Mshahara wake utakuwa zaka yangu, piga ua. Wewe unampa mtu hela anaenda kufa. Listen to me. Listen. Haya maneno naongea magumu sana. Lakini acha aje hivyo hivyo. Yusufu aliambatana na nani? Mnyweshaji wa mfalme au mwokaji wa mfalme? Mnyweshaji. Alijua mwokaji aenda kufa. Huwezi kuambatana na anayekufa. Anayekufa mwache afe. Hapo mmeangalia kwa ukali. Wewe hauwezi kuwa benki kuu ya dunia. Hauwezi kutoa misaada na kugawa misaada. Miaka inaenda hauna kiwanja, ila majamaa na yenyewe hana viwanja, yanakula anajisaidia, yanakula anajisaidia, yanakula anajisaidia, yanakula anajisaidia. Ukiyakuta mashati yako hivyo hivyo, yanakula anajisaidia. Kaka, kaka, dogo, dogo fanya kitu, dogo fanya kitu, liache life. Silimesha kuita dogo. Unampaje hela? Rai, utakuwa ni kituko kama miaka miwili mbele hauna viwanja. Utakuwa ni mshangao kama miaka miwili mbele hauna viwanja kwenye mji. Have dominion over the land. Hilo jambo limekuja kwenye moyo wetu na mke wangu kwa namna tofauti sana. Wewe nunua hiyo hela utakayoweka kwenye ardhi, afu nisikizeni, iko hivi. Nisikizeni kwa makini. Kuna wakati hela zote ambazo zilikuwa ni salary ya kwangu, nisikizeni, tulikuwa tunakula zote. Na nisikilize, ukitaka kujua dimension ya tumbo, dimension ya mwili kuvaa, moja ya vitu havishibi ni kuzimu na tumbo, na mwili hauwezi kushiba huu. Zile hela zote tulikuwa tunakula na hazitoshi. Tukafanya maamuzi ya kwanza kukata hela fulani na kuto kuitumia, tukaitengenezea akaunti nyingine kwa ajili ya akiba. Tulipoiweka ile hela kwa ajili ya akiba, tukagundua ile tuliyobaki nayo tunaishi na tunaishi kabisa, na siku zinaisha. Wakati ikiwa, nisikize, tumbo liko hivi, ukilipelekea milioni 1, ukaniambia hivi milioni 1 nakula kwa wiki. Nisikilize, nisikilize kwa makini. Usifikiri chakula wali kwa la marage, litashiba sana. Litaanza kula hivi, litaanza kula asubuhi supu ya samaki, kichwa kizima kiko hivi. Alafu mchana linakula kitimoto. Alafu jioni linakula kuku. Yaani ukileta milioni 10, mwanadamu ana uwezo wa kula milioni 10 kwa siku. Inategemea na ni mazingira gani. Nisikilize kwa makini, milioni 10 kwa siku linaweza kukodi helikopta. Likatoka hapa likaenda Uholanzi kwenye hoteli kubwa kuliko yote, likala kule. Tayari mafuta ya helikopta ya kwenda na kurudi na ya kwenda kula, tayari milioni 10 imeshaisha. Ni wewe tu na connection vipi. Bilioni 1 kwa siku inawezekana kabisa. Anza kuchukua malaya wote Tanzania nzima, akachukua akamwambia nitawapa milioni 500 500. Itaisha bilioni. Umejicondition vipi? Na pia ukiamua kusema mshahara wangu ni 600,000, mimi nitakuwa nakula 200,000 tu, unaweza, kwa sababu kuna siku ulikuwa huna chochote na ulikuwa unaishi. Hapo ndo waga mnasahau. Ulikuwa huna na unaishi vizuri. Nani anakudanganya? Pepo gani la kudanganya sasa hivi ya kwamba huwezi kuishi kwa 400,000? Kuna siku ulikuwa huna hata shilingi 10 na ulikuwa unaishi. Kuna roho inakudanganya ili usirithi ahadi ili usirithi baraka ya Ibrahim, usiwe na dominion, usiwe na nguvu juu ya ardhi. Ni kweli wewe kwa mfano unafanya kazi ya mandazi sasa hivi, ukipiga mahesabu yako kwa mwezi unaweza kuwa ni 400,000, 500,000. Make sure kwenye hela ile ile jiambie, mimi na familia yangu, hata kama ni kwa marage, katika 20,000 ambayo ni faida kwa siku, tutakula shilingi 10,000 tu, fanya ufanyavyo. Alafu 10,000 itakuwa haitumiwi. Ndani ya mwaka mmoja unashangaa na viwanja vitatu. Ukishafikisha viwanja 10 kwenye mji huu, mtu wa Mungu, kwa namna yoyote ile umeshagusa eneo la Ibrahimu. Ukishagusa pale tu huwezi kuwa mtu mdogo. Ukishanunua viwanja unaanza kufanya kazi ya kuvitafutia hatimiliki. Unatafuta ile hatimiliki. Una viwanja 20 kwenye mji, Na vinatimiliki wewe. Unafikiri utakuwa mtu mdogo? Watu watakuona ni kama vile una mazingira magumu ya kimaisha, lakini no, haujaamua kufanya kitu. Sema kwa sauti kubwa, baraka ya Ibrahimu. Sema kwa sauti kubwa, baraka ya Ibrahimu. Sasa akawataka wasiishi kwa miujiza. Unaniambia sasa hivi, yani namshukuru Mungu mchungaji, imekuwaje? Mwenye nyumba amesahau kodi ya mwezi huu. Ni kweli unaishi kwa mana, lakini ukifika Gilgal, umeishi kwa msamaha sana wa kodi. Ukifika Gilgal, Mungu anapaswa kuondoa aibu ya Misri, alafu uanze kuishi kwa akiba, uanze kufanya vitu ambavyo vitakupa nguvu miaka 10 ijayo. Ninaamini na watu angalau hata 100 hapa. Ninaamini nina majitu 100 angalau hapa. Ninaamini na majitu mahali hapa kwa jina la Yesu. Yes. Yaani kwa namna yote ile kuna majina mengine, kama mtu ana viwanja 40 50, jina lake ni kubwa kwenye mji. Ni kubwa kwa sababu mtamtafuta tu. Mtu kama sio leo kesho mtamtafuta. Hiyo kona mtatamani kuweka gorofa fulani, mtamtafuta tu na mtamlipa kama anavyotaka. Sio kama mnavyotaka, kwa sababu mmependa eneo. Yeye ametulia zake. So unapotoka pale Gilgal, Mungu anaondoa aibu ya Misri. Unaacha kuishi kwa miujiza miujiza, unaanza kuishi kwa kanuni. Mshahara wangu, mapato yangu ni haya hapa, mimi nitatumia hii, hii nitaacha. Ndivyo ninavyofanya mimi, watu wa Mungu. Kwa nini? Hauwezi kula kila kitu. Hii tutaiacha kwa ajili ya kesho. Hauweki akiba. You know, you don't have future. Huna kesho. Alituma iko clip mzee Mwanzo kwenye group la kanisa. Kuna mzee mmoja alikuwa anaongea, hautunzi akiba, hauna kesho. Mama kitu, huwezi kuwa na nguvu kwenye hiyo kazi unayoifanya kama tukienda kwenye akaunti yako ni zero kila mwezi, zero kila mwezi, zero kila mwezi, zero. You die empty. Zero kila mwezi. Mkristo wote ambaye anaishi kwa mkopo ni mtu ambaye hana nidhamu ya kimaisha, kwa sababu hela ile ile ambayo angeacha benki ingemsaidia kesho. Kwa sababu hawahifadhi na hawaweki akiba, inawalazimu kutumia nguvu nyingi za kukopa ili kuendesha maisha. Ila angeiacha ile fedha angefanikiwa kirahisi. Hakuna haja ya kukopa kwa mtu anayeweka akiba, kwa sababu akiba itakusaidia kesho. Una wazo umelipata, kwa mfano kesho akakwambia kuna jambo hili hapa la kufanya, biashara hii ni nzuri sana, huna haja ya kukopa, tayari una akiba. Principle, hizo ndo kanuni. Ukifika Gilgal unaishi kwa kanuni, hauishi kwa miujiza. Wangapi wameelewa? Kuna wengine mko mahali hapo, mko wawili, yaani ni wewe na mke wako, mnakula 600,000 yote. Nyie ni mashujaa ise. Kama kuna sikukuu ya mashujaa tunapaswa kuwasherehekea ninyi. Wewe na mke wako mnakula 400,000 inaisha. Hakuna kabisa. Na mnakopa. Nyie ni mashujaa. Nyie ni mashujaa. Mimi na timu yangu yote nyumbani naweka akiba. Wewe na mke wako mnakula yote. Na mkiangalia maendeleo kwenye familia hayapo. Huna hata uwezo wa kununua kitu. Poverty. Aibu ya Misri. Ila ukianza kufanya kanuni ya kuweka kidogo, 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 kidogo pamoja na Mungu, kidogo pamoja na Mungu, unaanza kuwa na dominion na nguvu. Hallelujah. Haya, twende jambo la pili. Glory, hallelujah. Mungu aliwataka wawatoe wenyeji wa nchi. Walipofika Kanaani, Mungu aliwataka wawatoe wenyeji wa nchi. Na hapa nitakupa ufunuo mkubwa sana, mkubwa sana, ambao Roho Mtakatifu alinipa. Mungu aliwataka wawatoe wenyeji wa nchi. Walipofika tu Kanaani, Mungu aliwataka wawatoe wenyeji wa nchi. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 16. Kumbukumbu sura ile ya 20 mstari wa 16. Nitakwambia kitu cha tofauti sana hapa na kitakusaidia sana. Sura ya 20 mstari wa 16. Na unaponunua kiwanja unapaswa kufuata kanuni alizozifuata Yeremia. Detail after detail, usiuziwe kiwanja kwa maneno. Be wise. Be wise. Be wise. Kuna wakati mke wangu pia alikuja kuniambia kwamba kwa watu ambao wanakuwa na michezo kanisani, wana michezo na baadhi ya watu walioko kule mjini, Wafanyaje? Ninaomba niwaahidi wiki hii inayokuja, kama Mungu akinipa neema au ile nyingine, nifundishe ufanye nini na hela ya mchezo. Nifundishe kutoka hapa hapa madhabahuni, ufanye nini na hela ya mchezo, kwa sababu ni muhimu sana. Fuata vitu kwa utaratibu. Kuna watu ambao wamechezewa, wametapeliwa vitu kama vile. Unataka hekima pia. Okay, Kumbukumbu 20 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema hivi: lakini katika miji ya mataifa haya akupayo Bwana Mungu wako kuwa urithi, usihifadhi kuwa hai kitu chochote kipumzikacho, lakini uangamize kabisa Mhiti, Mwamori, alafu Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, kama alivyokuamuru Bwana Mungu wako. Mstari wa 18, tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Rudieni tena mpaka kwenye huo mkato. Rudia tena kwa sauti kubwa. Wasije wakawafunza kufanya mfano wa machukizo yao yote walioifanya miungu yao, walioifanyia sora miungu yao. Hivyo itakuwa ni makosa juu ya Bwana Mungu wenu. Kumbukumbu sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka taishia mahali fulani, sitasoma mistari yote. Mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengine watoke mbele yako, Mhiti, Mgirgashi, Mwamori, Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Emsema utawapiga. Naomba niishie hapo. Kwa nini Mungu aliwataka watoe wenyeji wa nchi tena kwa kuwapiga? Naomba nikuonyeshe nini maana ya wenyeji wa nchi. Naomba nielezee kitu. Inua kichwa chako namna hii, afu jikalishe vizuri. Unajua aina ya kukaa kwako itaamua kusinzia au kutokusinzia. Kaa vizuri. Aniangalie. Tafsiri ya wenyeji wa nchi kwenye Agano Jipya ni ipi? Tafsiri ya wenyeji ambayo Roho Mtakatifu alinipa hapa wa nchi iko hivi. Kwa kifupi, manake Mungu aliwazuia wasije wakafanya kama wanavyofanya wenyeji wa nchi. Lengo la kuwafukuza ni wasifanye kama wao, wasifanye kama wanavyofanya wao. Tafsiri yetu ni hii hapa: wala msifuatishe namna iliyoko duniani, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Ukienda kwa wafanyabiashara wenzako wenyeji wa nchi, manake watakuambia hivi, tunachukuaga mkopo mahali fulani ili kuendesha biashara kwa namna fulani. Ukienda kwa wafanyakazi wenzako watakuambia hivi, ili kupata kitu hiki waga tunafanya hivi. Wenyeji wa nchi wana kawaida zao za kuendesha maisha, wana namna yao ya ibada. Ukiwaacha wakae na wewe, watakufundisha kuabudu kama wanavyoabudu, kuendesha mambo ya kiuchumi kama wanavyoendesha wao. Watakufundisha kukopa, watakufundisha kufanya yale wanayoyafanya wao. Ndio maana ya kuwafukuza na kuwaondoa, ili mfumo wa Mungu ubaki kwenu, ambao ni mfumo wa Ibrahim alichokuwa anamaanisha. Listen to me now. Nisikilize hapa sasa. Hata kama kuna mshirika mwenzako kanisani anafanya kwa namna fulani, ile kwamba ni mshirika mwenzako anafanya, usimfuate. Kila wakati jifunze kumuuliza Mungu hivi, approach yangu ni ipi katika hili jambo? Kila mtu ana kinachoitwa method yake, njia yake. Hata katika mababa wa imani kuna watu ambao waliponya kwa vivuli, watu waliponya kwa kuwekea mikono, watu waliponya kwa kusema. Maana yake nzuri ni kwamba hata kama wote ni wafanyakazi kwa ofisi moja na ameokoka, usimfuate yeye, kwa sababu kila mtu ana approach yake ya kuyafuata mambo. Wenyeji wa nchi wakifukuzwa, Utabaki na namna yako ambayo Mungu amekuitia. Kwa hiyo usiolewe na usioe mifumo ya watu wengine ya kuendesha maisha. Usiolewe na usioe mifumo ya watu wengine ya kuitumia fedha. Usiolewe na mifumo yao, wala usioe, usiengage na mifumo yao. Jifunze kila wakati kumuuliza Mungu, namna yangu ya kuendesha hili jambo ni ipi? Wangapi wameelewa vizuri? Biashara yako na Mungu ni hii, ni kutafuta Mungu anasemaje kwenye hili jambo, sio kuangalia wanavyofanya wengine. Mungu anafanyaje kwenye hili jambo? Biashara yako ni hii hapa, mshirika wa kanisa langu hapa, ili kanisa la ABC ambalo Bwana Yesu amenipa kulichunga. Naomba nisikize kwa makini. Kazi yako ni hapa, ni kumtafuta Mungu na kujua mimi nafanyaje katika hili, mimi naendeshaje jambo hili. Kwa kazi yako inakuwa ni kuitafuta sauti ya Mungu. Nisikilize, kinachofanya uwe familiarity, the spirit of familiarity, ile roho ya kawaida ambayo inafunika eneo, ndio ina tabia ya kuwaongelesha watu wa ile eneo. Mtu yote ambaye haongozwi na Mungu ila anaongozwa na mazingira ile eneo, maana yake he is subjected to the spirit of familiarity. Roho ya ile eneo imewafanya wale watu wa ile eneo wawe kwa namna hiyo. Kwa mfano, kuna roho iko Nyasubi. Watu wa Nyasubi ukiwapeleka, ukienda kuangalia na watu wa Marunga, utakuwa ni watu wawili tofauti. Watu wa Marunga na watu wa Nyihogo ni watu wawili tofauti. Ikuonyesha kwamba kwenye kila mtaa pana roho fulani inafanyaga kazi kwenye mtaa na huwaongelesha watu wa mtaa huo baadhi ya vitu. Ndio maana maisha yao utakuta yako vile yanavyoonekana kwa lile eneo. Mkristo atakayetoka miongoni mwao, japo yuko katikati yao na akaishi maisha ya tofauti katikati yao, ni Mkristo ambaye ametafuta kujua Mungu anasema nini, japo yuko pale. Utakapoipata sauti ya Mungu ndio utafanikiwa Gerari wakati wenzako ni njaa na wanakimbilia Misri wakapate msaada. Then you prosper there. Wanakuambia umefanikiwaje hapa? Ni kwa sababu Mungu aliniambia baki hapa, na nilivyobaki, Mungu yuko hivi, anaongeaga hatua kwa hatua. Anaanza kuongea na wewe hatua moja. Ukibaki anaongea hatua ya pili. Kuna visima baba yako alivichimba. Ukianza kuvichimba anaongea hatua ya tatu. Utaanza kufanya kazi ya kilimo cha umwagiliaji. Unavyoendelea vile ndo anakupeleka mpaka anakupeleka kwenye ukuu. Unabaki pale kumuuliza Mungu, namna yangu ya kufanya ni ipi? Hiyo ndio tofauti kati yako na wasiomcha Mungu. Kama umeelewa vizuri, nisaidie kusema amen. Amen. Nimejifunza kwa Mwalimu Mwakasege baadhi ya vitu. Huyu mzee wetu Mwalimu Mwakasege ni mtu pekee kwenye taifa hili ambayo ameonyesha utofauti na upekee mpaka kwenye miaka hii, anatafuta miaka 40 ya huduma. Haigi, haropoki, yani ni mzee very smart. Kuna wakati mmoja, nisikize, kuna wakati mmoja alitengeneza conference ya wachungaji. Alipotengeneza conference ya wachungaji, wakamfuata wazungu, wakamwambia hivi, tunatamani kudhamini ile kongamano la wachungaji, fedha zote. Akawaambia hivi, Mungu ameniambia mimi fedha yangu na mimi akaunti yangu mimi na mke wangu ndio itakayowasafirisha wachungaji kutoka mikoa yote Tanzania. Ni wakiwa 10,000 ni hela yangu mimi na mke wangu, sio hela ya mana, hela ya mimi Christopher na Diana Mwakasege ndio ita sponsor. Mtafute mchungaji kijana atakayeacha hiyo promotion. Kuna watu ambao walienda wakampa fedha, Mungu akamwambia hivi, usichukue hiyo fedha. Kuna wazee ambao wanabidi ujifunze kwao. Wakati unapewa fedha, anapewa fedha, Roho Mtakatifu anamwambia usishike hiyo fedha. Are we sensitive enough kumsikia Mungu wakati wa promotion? Kwa sababu kuna wengine promotion ziliwaua. Kuna wengine milango iliwaingiza shimoni. Hivyo ni kwa nini? Kwa sababu you are hearing the familiar spirit. Unasikia roho za kipepo za lile eneo. Yaani sikilize, nisikize kwa makini. Watu walio na nguvu ya kugeuza maisha yako ni wale ambao wanatumia muda mwingi na wao. Kwa mfano wafanyakazi wako. Wafanyakazi wenzako, sorry. Lile group la pale ofisini mzee, usipomsikia Mungu, miaka 10 ijayo mtakuwa mko sawa. The familiar spirit. Kwa sababu mnapoongea mnaongea akili hizo, mnaongea majibishano yenu ya kila siku, mnaongea yani mko vile vile. Hamna mtu wa kumchallenge mwenzake. Na kwa sababu hiyo hata hakuna mtu wa kumwangalia mwenzake kwa jicho la tofauti, hata wakuonee wivu. You are very same to them. Uko sawa na wao. Mtu mmoja akasema usipokuwa wivu kwa mioyo ya watu wengine hujafanikiwa bado.
Lazima ufike level na kuwa wivu. Ndio maana mimi mkikaa hivi Jumapili, yani nikirudi kule naanza kulia na Mungu kwa sababu bado kuna matokeo ambayo yani hawasumbui watu. Ila kuna matokeo yakifika wataanza kuambia watu kwamba kale ka kijana tumekalea, tumekaona, tunakafahamu, matokeo yake ameyatoa wapi? Ni Freemason yule. Ukifika pale umefanikiwa. Ukifika pale umefanikiwa. Lakini wakikwambia wenyeji wa nchi, wale akina mama ambao mnakaa pale waga mnatoka nje jioni na kupiga story, wakwambia hivi tunakopaga kwa mama fulani. Wangapi wanajua hizo falsafa ziko mitaani? Wangapi? At least mnipe ushirikiano. Tunakopaga kwa mama fulani. Kwa hiyo na wewe unaenda kwa mama mmoja ambaye hata mjui Mungu wako, there unaweka jina lako pale na maana yako pale kwa yule mama. Ni kwa sababu wenyeji wa nchi walikwambia hivi tunakopaga kwa mama fulani, nao wameenda pale. Hawakumtafuta Mungu na wakitafuta sauti ya Mungu. Yamkini angekwambia kwamba kaa ndani ya siku 7, omba nitafute, alafu nitaleta mtu atakupa. Tumemfanyia Mungu limitation, tumemwekea Mungu mipaka. Na kwa sababu hiyo tunaishi kama wenyeji wa nchi. Hili jambo nilisukume likaa kwa moyo wa mtu litulie kabisa. Wenyeji wa nchi. Uwe makini sana na watu ambao unaongea nao mara nyingi. Nimesemaje kanisa? Lest ukawa kama wao, yani usije ukawa kama wao. Mtu yote uliyempa nafasi ya kuongea naye sana ana possibility kubwa ya kujizidisha kwako. Unaweza kuwa naye. Ndio maana nawaambia ukiwa ofisini, mind your business sometimes. Hiyo break ile unaweza kuwa umekaa unasikia mafundisho. Sio lazima kuongea, sio lazima ukaconversate, sio lazima ukafanya utani. Kuna wakati jiposition na kumsikia Mungu ili ujitofautishe. Isaka alikuwa anakaa na wale watu wa Gerari, hawakuwahi kumsumbua, hawakuwahi kumgombeza, hawakuwahi kwenda kumtembelea. Ila siku alipomsikia Mungu akamwambia fanya kilimo cha umwagiliaji. Oh, wakaanza kugombana naye kisima cha kwanza alichokita Esek, wakagombana naye. Kisima cha pili Sitna, wakagombana naye. Jamaa, kwa sababu alimsikia Mungu hakuacha. Wangapi hapa tunafanya vitu alafu unaacha njiani? Unajua kwa nini umeacha? Because of familiar spirit. Zile roho za lile eneo zimekwambiaje? Hawafanikiwagi hapa. Hii biashara haiwezi kutoka pale. Kwa hiyo umesikia wenyeji wa nchi wamekwambia hii biashara haiwezi kufanikiwa kwa eneo hili. Ndio maana umeacha. Isaka kwa sababu alisikia akaendelea. Kisima cha tatu kumgombeza kwa sababu wameshapokea viwili, wameshamnyang'anya viwili. Sasa akasema tukimnyang'anya na hichi kwa hiyo itakuwa tuna akili mbovu. Tumwachie hiki. Wakamwachia cha tatu, akajiambia Rehoboth. Na jina akaliita zuri kabisa. Leo Bwana ametufanyia nafasi, tutazidi katika nchi. Ni mtu aliyemsikia Mungu na anaongea maneno. Holy Spirit. Wangapi wameelewa ninachokisema? Watu wa Mungu wazuri, mnanielewa ninachokisema? Lakini nifanyaje? Kaa chini, jifunze kusikia Mungu anataka mfanye nini kimaalum sana kwenye hiyo familia. Anataka mfanye nini? Mungu anataka mfanye nini? Kwa nini Mungu aliwataka wawatoe wenyeji wa nchi? Nitakupa sababu nne. Sababu nne. Kwa nini Mungu aliwataka watoe wenyeji wa nchi? Na nitakuwa namalizia kwa muda si mrefu. Thank you Holy Spirit. Moja, hakutaka waige wafuate desturi zao na kawaida zao. Hakutaka waige, hakutaka wafuate desturi zao na kawaida zao. Hakutaka waige wafuate desturi zao na kawaida zao. Hakutaka. Ndio maana ukiangalia vizuri kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28 na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6, sura ya 26, sorry, yote. Vitabu hivyo viwili, Kumbukumbu sura ya 28 na Mambo ya Walawi sura ya 26, utagundua sauti ya Mungu ndio inayoamua mafanikio ya watoto wa Mungu kwenye sura mbili. Na hata usipomsikia Mungu, ardhi haiwezi kuwapa matokeo. Sauti ya Mungu ndio iliamua mafanikio kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama unataka usiende kwa kawaida zao, jifunze kumsikia Mungu. Mbili, hakutaka wafanye nao maagano. Mungu hataki ufanye maagano na mtu ambaye hajaokoka. Ndio maana wengi wako mnalalamika, mnasema hivi, nikiwaambia tutoe zaka wanakataa. Watatoaje zaka wakati hawaifahamu? Watakwambia chukua hela yako ukaitolee zaka mwenyewe. Wakristo wengi nimeona waliofanya makampuni haya ya partnership waliyavunja kwa sababu walishindwa. Huyu anaenda na mganga, huyu anaenda na Mungu. It can't work. Hakutaka wafanye nao maagano.
Mfano, hakutaka waoe kule, kwa sababu unajua ni rahisi kugeuzwa moyo wako pia ukioa. Hakutaka wafanye biashara kwa pamoja, hakutaka walime shamba moja. No, kwa sababu Mungu alikuwa yuko specific. Nataka nibariki watu wangu kwa namna hii hapa, sio kama ya watu wa nje. Kingine, hakutaka waifuate miungu yao. Ukimfuata mtu akawa mtu wako wa karibu sana, maana ameifuata miungu yake. Are we together? Kuna mtu mmoja anasaidika mahali hapa? Yes, hakutaka wafuate miungu yao. Naomba niwape scenario ya baraka sana, itawasaidia. Hii ni ya baraka sana. Wangapi wanamfahamu mfalme mmoja anaitwa Ahabu kwenye Biblia? Wamewahi kumsoma mfalme mmoja Ahabu? Alright. Ahabu alikuwa, kwa wale wasomaji wa Biblia, alikuwa rafiki wa karibu sana wa Yehoshafat. Yehoshafat rafiki yake mkubwa alikuwa ni Ahabu. Yehoshafat alipopona kwenye ile vita ya Ramoti Gileadi akarudi, Mungu alimwonya akamwambia hivi, kwa nini kuambatana na mtu ambaye haambatani na mimi? Kwa nini kumfuata mtu ambaye ameniacha mimi? Kwa nini kuwa marafiki na watu ambao wameniacha mimi, wamevunja agano na mimi? Kwa Mungu alimkasirikia Yehoshafat kwa sababu aliambatana na Ahabu, na Ahabu aliambatana na miungu ya mke wake Yezebeli. Mtagundua kwamba Yehoshafat alivonywa na Mungu hakuacha, akaendeleza ile desturi. Mwanae Yehoshafati alienda kutengeneza linki ya moja kwa moja na Ahabu, na kutokana na vile Mungu alimwadhibu. Kwa sababu Mungu aliwaonya, kuna watu usiwafuate kwa sababu hawamfuati Mungu wako, usifuate namna zao. Mtu amekwambia hivi, nimejisikia kufanya kitu, ni nani alimwambia afanye? Kwa hiyo nyuma ya kila mtu kufanya jambo pana sauti imemwambia afanye. Kwa hiyo ukifanya kama alivyosema, maana yake umeifuata ile sauti iliyomwambia, ndio umeshafuata Mungu wake vile. Na unakuja kumwambia, bwana Mungu, mambo yangu bwana haendi. Anakuambia hivi, nani alikwambia ufanye? Ni ile sauti iliyomwambia yule rafiki yako, ndio umeifuata hiyo sauti. Hufanikiwi kwa kufuata sauti ambazo zimewaongelesha watu wengine. What if ni mapepo? Unaanza kumsikia Mungu wewe. Nalimwita Ibrahim akiwa ni moja, nikambariki nikamfanya wengi. Nimemwita peke yake akiwa ni moja, nikambariki nikamfanya kuwa wengi. Kwa Mungu anakuita mmoja, akuiti kundi la watu, alafu anawabariki mnakuwa wengi. Very important. Jambo la nne, alijua watakuwa mwiba kwao. Watakuwa mwiba kwao. Ukifanya kama wale wanaofanya, watakuwa mwiba kwako. Kesho watakuwa mwiba kwako. Kwa hiyo hiki kipengele peke yake kinataka umsikie Mungu kwenye yale ambayo unayafanya. Alijua watakuwa mwiba kwao. Na jambo la tatu kwenye mambo matatu ambayo nilikuahidi. Jambo la tatu, Mungu aliwahakikishia mafanikio ya kiagano. Nisaidie kuandika jambo la tatu. Walipofika Kanaani, Mungu aliwahakikishia mafanikio ya kiagano. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 7 hadi mstari wa 20. Kumbukumbu sura ile ya 8 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 20. Tutasoma kwa pamoja na nitamsubiri kila mmoja mwenye Biblia afungue Biblia yake tusome kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo mistari yote ni ya muhimu na ni michache. Chap chap, nisaidie kufungua Biblia yako chap chap. Nisaidie Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 7. Tumefika hapo? Kama tumefika nisaidie kurespond na kuniambia amen. Alo, umefika hapo? Hamna hata mwitikio. Sijui labda mko safarini. Haya. Kumbukumbu sura ya 8 mstari ule wa 7. Tutaanza kusoma kwa pamoja. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Soma kwa sauti vizuri, kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kwa kuwa jua kuagiza kuingia katika nchi. Alafu nchi yenye vijito na maji, na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Umeona Mungu anawahakikishia. Mstari wa 8 kwa sauti kubwa.
Nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga. Nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali. Mstari wa 9, nchi utakayokula mikate humo pasina shaka, pasina shida. Sorry, turudie tena mstari wa 9, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma, alafu milima yake yafukuka shaba. Mstari wa 10, nawe utakula ushibe. Rudia, nawe utakula. Unakulaje ushibe? Kutokea kwenye kazi. Ukishifanyia kazi nchi ndio utakula ushibe. Mstari wa 10 kwa sauti kubwa, tunakumbuka kwamba sio maana hiyo, ni umefanyia kazi hiyo nchi. Mstari wa 10 tena kwa sauti, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Mstari wa 11 kwa sauti, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Kwa kwenye nchi ya Kanaani tunaishi kwa sauti ya Mungu. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Utofauti wako ni sauti ya Mungu. Mstari wa 12 kwa sauti kubwa, angalia utakapokuwa umekula na kushiba, alafu na kujenga nyumba nzuri, alafu na kukaa ndani. Anawahakikishia kwamba watakula na glory be to God, na anawahakikishia kwamba watajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Oh, mstari wa 13 kwa sauti kubwa, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 15 kwa sauti kubwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, maanake kukuinua, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Tusome kipengele tena kwa sauti kubwa, ili kukutendea mema mwisho. Kwa sauti tena, ili kukutendea mema mwisho wako. Hilo ndio wazo la Mungu siku zote. Mstari wa 17, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako. Mstari wa 19, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Mstari wa 20, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yako, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wenu. So unachofanikiwa kutokea hapo. Unafanikiwa kwa kuifuata sauti ya Mungu. Weka mikono yako miwili juu. Nataka neema hii ije kwa maisha yako. Mandorobosai. Ukiingia Kanaani, Mungu anataka ufanye kazi. Tena nilisoma wiki ijayo. Ukiingia Kanaani, Mungu anataka ardhi ikupe mazao. Kwa hiyo maana unapotoka kwenye ibada leo, jua na kujua kuna kitu Mungu amekiandaa kwa ajili yako, unapaswa kukifanya kikupe matokeo. If you are not functional, kama haufanyi chochote na hujui Mungu anataka kufanya nini, remind you, utakuwa mhitaji, utakuwa ombaomba na kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Mungu, nahitaji sauti yako. Nahitaji sauti yako mchana wa leo, inielekeze nijue nafanya kitu gani. Weka mikono yako miwili juu, anza kuomba na kujiombea.
Oh, shalabari la gobre la kataba mandorose la vrande gobare la kata la mandorobosa la gadavarande kopra ila angra diga sovraila. Unapoona watu wanamiliki ardhi, wako bizi wananunua ardhi, ni kwa sababu wamemsikia Mungu. Unapoona watu wanajenga nyumba za kupanga, kwa sababu wamemsikia Mungu. Unapoona watu wanafanya baadhi ya vitu kwenye, kuna namna wamesikia sauti fulani, ndio inawapa kufanya vitu wanavyofanya. Nataka uwe ni mtu wa faida ambao unapata manufaa ya nchi. Jiombee na mwambie Mungu, nahitaji sauti yako juu ya maisha yangu. Sikio ambalo lasikia na macho yanayoona, Mungu uliyafanya yote mawili. Fanya ndani yangu sikio ambalo